Tuna maeneo mengi ambayo tuliainisha na Mheshimiwa Balozi, na baadaye akaja akatuunganisha sasa na KOICA pia, watu timu zetu za wataalamu wakakaa nao wakajadili ni maeneo gani ya ushirikiano, lakini tunahitaji kupata mafunzo wapi. Na leo mmeona tuna saini makubaliano haya ya kuweza sasa, wametukubalia kuweza kuwapa mafunzo maafisa, askari na wakaguzi wetu nchini Korea. Na mkataba huu ni wa miaka 3. Makubaliano haya ni ya miaka 3. Kwa hiyo watapata mafunzo nchini Korea, lakini ili kupata tija zaidi, walimu au trainers kutoka Korea pia watakuja hapa. Kwa hiyo hapa tutapata idadi kubwa sana ya maafisa, wakaguzi na askari ambao watapata mafunzo, lakini pia wengine watakwenda kule.
We are here to sign the MOU through which KOICA is committing to support training of police personnel in various fields of specialization. The training will take place both in Tanzania and in Korea. We started this kind of cooperation many years ago, and you can recall that a number of police personnel have received training through our support.
I met the Honorable Mr. Wambura, and he mentioned the need to cooperate between Korea and Tanzania for strengthening police cooperation. And then I and Mr. Shin, KOICA director, we discussed and we decided to do something to cooperate with Tanzania Police Force.